Yes. Karibu mpenzi mtazamaji wa Abedi Vichwa Nyumbani, on mic host wako mpendwa hapa Graphic Rauleke Jomori bana. Katika harakati za asubuhi hapa nimekutana na mmoja kati ya wana Serious Gospel huyu kwa hapa hivi. Nafikiri tumeshamwona kwa nyimbo zao. Walianza na wimbo Igo Wanipenda, walitamba wakamaliza, wakaingia na Subiri. Hatujui kama mpaka sasa bado wangana Subiri au ndio wameshamaliza. Wametoka hapo waingia na Ushindi ni Lazima, wameingia Ni Kwa Neema, wameingia Pigana Nao, wameingia Legendary, yani wameshapiga mambo mengi sana kuhusu mgeni wangu hapa. Sure. Ina Abedi Vichwa Nyumbani hapa Graphic stock mpendo hapa. Katika hizo zile misha hapa tunakuletea naye hapa mmoja kati ya wana member. Tulikuwa na mmoja pale juzi kati hapa, tulikuwa na CEO wao Israel Kianga. Ndio tunao tupo naye hapa. Tutamjua kwa majina nini, mambo mengine pale, kwa nini alijiunga na kundi na alianza kujiunga lini, kwa nini alijiunga, aliona kipi, yani tutakuwa na story fupi tu ya kupiga naye tu hapa mida hii asubuhi hapa hivi. Subscribe, share, like and comment channel ya Abedi TV ni jambo la maana sana hapa. Usitu wako mpendwa hapa Graphic and Road nayo tupo naye hapa.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mambo vipi kiongozi?
Poa.
Uko sawa?
Ndio.
Za asubuhi zikoje?
Njema.
Uko sawa?
Ndio.
Watu walitaka kujua kwa majina ndio nani tena pale?
GZ William.
Jize nani?
GZ William.
GZ William ndio.
Ndio.
Ah, GZ William ni jina lako tu la usanii au labda na ndio jina ambalo wazazi walikupatia?
Kuna jina la ukoo hapo.
Ah, la ukoo ndo William.
William, ndio.
Yeah, GZ William. Hata kwenye ule wimbo wa Igo Anipenda tulisikia kiongozi wake alimuita Jize pale. Alikuwa uliingia aje tena pale?
Aliita GZ William.
Ndio aliingiaga kiongozi pale.
Ndio.
Ndio ulimbaga 1 2 6 ndo aje tena pale. Ndio ulimbaga tena aje pale.
Ndio nilifanya nani performance pale ni kama 1 2 3 na kuweka moyoni mimi sibanduki kwako.
Abanduki kwa Yesu. Abanduki kwa Yesu. Au labda abanduki kwa wana Serious Gospel au kwa Yesu hapa.
Kwa Yesu.
Ndio ubanduki wewe.
Ndio.
Sasa ni vizuri sana bana. Alisema eti abanduki kwa Yesu 1 2 3 4 5 6, akasema banduki kwa Yesu 7 8, utaendeleza hizo namba hapo hivi. Kisha hapo hivi bana mliingia na wimbo na Subiri. Asubiri mpaka sasa hivi bado tunaendelea kusubiri au ndo mmeshafika?
Bado tunaendelea na kazi.
Bado tunaendelea kusubiri.
Ndio.
Ile miaka yote mpaka mnasubiri.
Unajua maisha yanaenda taratibu taratibu, maombi na ni maisha hayaombi haraka.
Na hivi kwanza na mnasubiri nini kwanza? Maana mnasema kama mnasubiri, mnasubiri nini kwanza tujue kwanza. Mko subiri nini mpaka leo hivi bado hicho kitu hakijafika?
Tunasubiri wakati wa Mungu ukifika.
Wakati wa Mungu ukifika. Wakati gani sasa?
Wote ule, kwa sababu Mungu hawai na wala hachelewi, anajibu kwa wakati wake.
Kwa hiyo tokea jinsi mlivyoimbaga mnasubiri mpaka hivi bado muda wa Mungu bado hujafika.
Utafikia tu, ila msiwe na wasiwasi.
Ewa GZ William hapa tuko naye hapa hivi. Kwenye ule wimbo Nasubiri ana kuna sema aliimba ilibidi watu watuulizie. Mbona jamaa ameimba kama alikuwa ni mwanamke labda ni mwanaume pale vile. Tuko naye hapa ambaye aliimba. Ndio aliimba tena je pale. Kwani Nasubiri.
Basi sitachoka kusubiri. Maana najua kwake ndiko Mungu ndo kuna uzima wa milele, ndo kuna baraka, ndo kuna miujiza. Kwa hiyo ndo hivyo.
Sasa hayo hivi ni maneno watu wakapenda wasikie kale kasauti kenu ulimbaga na kundoaje tena pale. Ungeimba kidogo tu tusikie tulimbaga pale.
Hivyo basi sitochoka kusubiri, maana najua kwake ndiko kuliko amani ya moyo wangu mimi. Hivyo basi sitochoka kusubiri, maana najua kwake ndiko kuliko amani ya maisha yangu mimi. Oh.
Aya, tumemsikia ndivyo alivyoimbaga, lakini sasa sauti yako mbona kama vile kike kike, maana na kuna watu ambao wanaambia mbona jamaa na sauti ya kike hivi? Ndio ulizaliwaga au labda na
Oh, sauti yangu kabisa kizalikio kabisa tumboni mwa mama yangu.
Ah, kweli kabisa.
Ndio.
Sasa hata tu vile William kama jinsi ninavyomuonaga, na kuna watu wasemaga jamaa ana sauti ya kike na kutembea kwa kama vile kike kike hivi, hii inaleta nini hivi?
Hamna, sio hivyo.
Ah, sio hivyo kweli.
Sauti yangu ndo ilivyo tu hivyo. Ndo kizalikio. Kwa hiyo siwezi kubadilisha Mungu jinsi alivyoniumba hivyo, ni tofauti.
Au kwanza hapo nyuma hivi ulianzaga ni kuiga ushoga ni?
Ah, hamna. Hamna, sio hivyo.
Ah, haya, ni Serious Gospel wanetu. Tuko na Jize hapa hivi, William the baba hapa hivi. Na tulimuona kwenye legendary pale vile. Ndio tunao tupo nao hapa, mmoja kati ya wana Serious. Hivi ni lini wewe hivi ulianza kuimba?
Mimi nilianza kuimba tokea mdogo sana, kama miaka 6 au miaka 7 hivi. Kwa sababu nilianza kuimba kwenye kanisa letu la Kadafi station ya kwanza. Ndo chimbuko langu la mimi kabisa kuanza kuimba kwenye msingi.
Ndio ulianzia kuimba mpaka hivi unaanza imba.
Mpaka hivi naimba, mpaka naimba katika kwaya Salvation Band kanisani kwetu Kadafi hiyo Stasio Ebeneza, ndio ninakoimba sasa hivi. Mpaka hapa pia hata kwenye Serious naimba.
Sasa wewe ndoto ya kujiunga kwenye Serious ilianzaga lini? Kwa ndoto ya kujiunga kwenye Serious, kipi ambacho unaona kusema ah, na mimi kundi bana, mimi na mimi nitaingia, ilikuwa kwaga aje mpaka na wewe tukajiunga kwenye Serious Gospel?
Unajua waanzilishi wa Serious na mimi pia nilikuwa ni mmoja wapo, kwa sababu zoezi ya Serious ilianzia hapa nyumbani kwetu, ndio ikahamishwa kwa na mwalimu wetu Israel Chikyanga.
Ah, kwa zoezi ya Serious ilianzaga hapa. Kwa nani unasema kati ya waanzilishi, yaani kulikuwepo Israeli, kulikuwepo na William na nani mwingine au tu ninyi wawili hivyo hivyo?
Hamna, tulikuwa Israeli, tulikuwa na Apollo, tulikuwa na binti mmoja ambaye tulianza naye alikuwa ni binti Show. Tunazoea kumuita Beatrice.
Sawa, Beatrice. Najua sasa hivi ameolewa eti, sio au?
Bado hajaolewa, bado yupo nyumbani kwao.
Au ndo waanzilishi wa Serious Gospel. Baadaye wengine wakaja kujiunga, kina Alisa wakaja, wakina Esther na wengine na wengine, mpaka Serious ikazidi kuwa serious kama serious mpaka leo hivi bado upo serious pale vile unalikomaa na unalipiga. Hapo nyuma bana, mlitupigia wimbo ambao uliokuwa unaitwa Ushindi ni Lazima. Sasa ule wimbo tukitafakari, maana kwanza kabla ya kwanza kuimba ule wimbo kuna wale wenye ile group ya LG Gospel Music walipanda kwenye TV ya wapi tena King vile, wakawa vile wametangaza eti watakuja na kushusha brand ya Nasubiri ya Serious Gospel. Kisha hapo Serious Gospel vile wakaangusha jiwe ambalo lilikuwa linaitwa Ushindi ni Lazima. Sasa sijui kama ule wimbo mlikuwa mnauimbia LG au tu ilikuwaje ile?
Sisi hatukuimbia LG, ila sisi nyimbo zetu zinaendana na kwa mtazamo mwingine kwa kikanisa wanasema teme. Yaani tukishatoka kwenye nasubiri inabidi mtu aingie kwenye ushindi, kwa sababu Mungu lazima atamshindia mtu. Ndio hivyo.
Aha, kwa ndo mnaenda kama vile ni season yani.
Ni hivyo tu, kwa sababu mtu kama anasubiria kitu na kile kitu akishakipata ndio ule ushindi unapatikana.
Aha. Sasa nikirudi hapo mwanzoni, mimi nilikuuliza mlivyoimba nasubiri mpaka hivi bado mnaendelea kusubiri. Wewe uliniambia muda wa Bwana bado hujafika. Alafu tena wewe hivyo mmeniambia kutoka nasubiri mkaimba ushindi ni lazima, kumaanisha kuwa mlikuwa tayari vile mmeshapata ambacho mlichokisubiri. Na hapa nyuma hapa mmekanisha kusema bwana ule muda wa Bwana bado hujafika. Hii inakaaje kiongozi?
Shida ni kutokuelewa kwa watu. Mungu kama mimi bado mimi nasubiria kutoka kwa Mungu. Naweza nikafanikiwa leo na mwingine akafanikiwa kesho, kwa sababu sikuimba eti labda ni kwa niaba yangu. Niliimba kwa sababu ni kwa niaba ya watu wote. Ndio hivyo.
Yeah, ndio hivyo.
Na kuna mwingine anasubiri na kuna mwingine tayari ule ushindi ashaupata. Yaani kila mtu anapata kwa wakati wake.
Sasa tunajua ndio mliimba kama vile mmepata kwa wakati huo, lakini wazee vile wakudadavua mambo vile walisemaga hivyo wana serious huu msumari hivi wameupiga LG, ushindi ni lazima tena. LG imeshatangaza vita. Alafu wao wenyewe tena wamepiga tena ushindi ni lazima. Hapa kuna namna hapa majamaa wanatangaza kama vile wanataka ni kushinda. Haya, mbali sasa na kuwa na ndoto labda ya kuwa mwimbaji, wewe ni mwimbaji ndio unaimba pale Ebeneza na upo kwenye kundi ya Serious Gospel na moja kati ya waanzilishi na wewe upo. Sasa mbali na kuwa na ndoto ya uimbaji, unaweza kuwa na maybe unayo ndoto nyingine katika maisha yako tofauti na kuwa mwimbaji?
Ndoto ninazo na mimi pia ni mwimbaji na pia nina wimbo wangu kibinafsi tofauti na Serious na tofauti na Salvation. Ndoto zangu zipo za mimi kuwa ni mwimbaji mpaka niwe mwimbaji mkubwa zipo, na ndoto zangu zingine zipo katika biashara vyangu mbalimbali.
Sawa kabisa. Amesema kuwa ana wimbo wake mwenyewe. Sasa tukija kuangalia bana, Serious ni lebo ambayo inaanza kujitegemea. Maana hapo nyuma tulikuwa na Est na alisema hivyo hivyo ana wimbo wake. Jamani ametuambia ana wimbo wake. Tukiangalia tena CEO mwenyewe naye ana channel yake mpaka na nyimbo zake na yeye mwenyewe pale vile Serious kama Serious, lakini bado wanabaki wanashikamana pamoja pamoja kwamba kila mtu sasa hivi yupo kwenye kazi yake vile ya kujitegemea tegemea. Sasa vipi endapo kama mtu vile atasema bana, na mimi hivi nataka nijiunge kwenye Serious Gospel, maana wewe ni mmoja kati ya waanzilishi, huenda hivyo na vigezo na masharti unavijua vya Serious Gospel. Mtu ambaye vile anataka kujiunga kwenye Serious Gospel afanye nini?
Aje tu karibu, aje kujiunga, kwa sababu mimi naweza nikawepo au nikatoka nikaenda Marekani, lazima kuna mwingine mtu atakuja pale atanijazia hata sehemu yangu pale, hamna shida. Karibu tu kwa watu wakitaka kujiunga waje tu kujiunga, kwa sababu kazi ya Mungu sio ya mtu mmoja, kazi ya Mungu ni ya watu wote.
Yeah. Ambaye yuko tayari kujiunga kwenye Serious Gospel na aje, hamna masharti, hamna nini, si ndio kiongozi?
Sharti zipo, unajua kila kundi na kanuni zake.
Na ina ratiba zake na ina sheria zake. Ndio hivyo.
Sasa wewe
Hata nyumbani ni hivyo hivyo, kila familia na sheria zake na ina kanuni zake na ina taratibu zake.
Haya, ulituambia hapo nyuma eti wakutaka kuja aje tu, yaani kama vile ndio tunakujaga sote, tunakuja kujiunga kwenye Serious Gospel. Kumbe kuna masharti kama vile yapi baba, tusije tu kichwa kichwa, kesho kesho yake bado kwambia we bado kama kuna kama vile nini, basi labda sharti mbili tatu nini, tujue wanakuingia kwenye Serious ni hili na hili, kama nini basi.
Ila hapo siwezi kuliongelea mpaka mtu mwenyewe aje kwenye kundi tumuone, na ile maswali ndio tutamuuliza.
Sasa mimi hapa hivi ni mwanakundi, kiongozi wewe hivi ni mwanzilishi wa Serious, na wewe najua kwenye kamati ya Serious huenda na wewe upo. Kiongozi, mimi nataka nijiunge na Serious Gospel, nipe masharti ya Serious ili kwamba leo hii niwe mwana Serious.
Hapa siwezi kukujibu hapa, lazima nikujibu siku yenyewe ya tukio ama siku ya zoezi letu. Ukija hapa tunakukaribisha, ndio nakwambia ni moja kama wewe unataka kujiunga ni 1 2 3 1 2 3 basi. Siwezi nikakufungukia eti yote hapa, hamna.
Serious Gospel ni watu wenye brand zao, watu wenye vibe zao, tumeshawaona sana. Wameingia mpaka Kigoma, wameshuti na mtu wa Marekani. Kwa hiyo ni watu ambao tunawafuatilia sana hapa. Ni Jize William hapa. Tumeshamwona kwenye video nyingi sana, yaani nyingi tu sana. Na wanaandaa kitu, lakini tokea Legendary mpaka sasa hivi Serious Gospel mpo kimya. Legendary nyoka kale ni miezi miwili hivi, miezi mitatu hivi. Kipi ambacho kipo nyuma pazia mpaka Serious Gospel mpaka sasa hivi bado mngali kimya? Shida nini kiongozi?
Sawa sawa. Legendary sisi hatuzoei kuposti nyimbo leo kesho, sasa hamna. Hata itafika kama ni miezi 4 saa, kama ni miezi 3 saa, hata miezi 5 saa, kwa sababu tuna kazi ambayo tunaandaa ni uzinduzi, na uzinduzi una safari ndefu sana.
Serious wanaandaa uzinduzi. Uzinduzi ina maana kwamba kuna album ambayo mmeshaiandaa ya video au audio? Maana hapo kwa kuzindua lazima kuwepo audio au video. Album ya aje? Audio, video?
Vyote kwa pamoja, kwa sababu albamu ina lazima muwe video na audio.
Kwa hiyo tayari mmeshaanza shuti video ya hiyo album au bado mtashuti?
Bado video hazijakamilika. Ndio tumalizia malizia kwanza audio.
Kwa hiyo bado hamjamaliza maliza. Lakini hizi habari nikizifuatilia vizuri, maana mimi hivi ni mtu ambaye naye kwa karibu kidogo sana Serious Gospel, maana wajua hata location zao nyingi mimi nilikuwa na nyie pale. Nasubiri nilikuwepo, Igwe wanipenda nilikuwepo, Legendary nilikuwepo, nini tena ile nyingine, Ushindi Lazima nilikuwepo. Kwa hiyo hizo habari za kusema eti mnaandaa album, mbona kama vile ni miaka miwili tokea Serious iliyosema tunaandaa album, tunaandaa album, tunaandaa. Shida nini kiongozi? Hiyo album yenu hii imeota mapembe nini? Hatuelewi, tunataka tujue album mbona imechukua muda mwingi sana. Kama vipi mtuambie sisi wadakudaku kama tuangalie jinsi ya kuwekeza mkono pale kidogo. Au unatuambiaje? Mbona album imechukua muda mwingi hizo neno album, tunaandaa album, tutashuti, tutazindua. Mbona muda? Shida nini?
Hamna, sio muda, unajua ratiba zinaendana na kazi. Inaendana hata hizi nyimbo za kanisani mpaka tunaandaa albamu, mpaka albamu ije kumalizika kabisa. Miaka 4, miaka 5, sio kazi rahisi kama gisi mnavyofikiria. Sio kama vile ni ule wimbo mmoja mnaingiza wimbo mmoja audio, kesho yake mnaenda kushuti na mnamaliza kazi. Hamna, sio hivyo. Album ina process ndefu sana. Pale kuna kuandaa mavazi, kuna kuandaa kula, kuna kuandaa mambo mengi mengi tu.
Ya, Serious wametuandalia albamu yao kwa miaka miwili hivi tuko tunaisubiri. Kitakuwa ni kimbunga, maana wengine wakutaga tu ni baada tu ya miezi tu michache wameshamaliza, lakini wao wameandaa albamu yao bana. Wamejiandaa ipasavyo, mavazi, kula, nini, kwa miaka miwili wakiandaa albamu. Sasa hiyo albamu itakuwa ni nyingine sasa. Kitakuwa ni kimbunga. Mbali na masuala ya Serious na mbali na kuwa kwenye kundi na mbali ya nini, hebu kwa turudi kwa masuala hapa nyumbani kidogo. Umeoa kiongozi?
Nimeoa na mke na mtoto mmoja.
Una mke na mtoto?
Ndio.
Unaishi nao?
Ndio.
William ameoa. Sasa msimuone hivi kaka watu hapa hivi anakuwa na kasauti kazuri kazuri hivi kakimaba maba kakike kike, sasa sijui kachobokesha. Ashakuwa na ndoa yake huyu. Ndio tayari vile ameshakuwa na ndoa yake. Bana, hii na Abedi TV, jicho la nyumbani, on mic graphic host wako mpendwa hapa. Asubuhi ya leo tuko naye hapa William GZB, natumaini hapa na utakuwa umeshapata kidogo sana kuhusiana na ndo nani tena?
GZ Williams.
GZ William. Ukisikia neno Jize lakini nakumbuka kwa sikia GZ hata na nani Burundi kuna kaka msanii hivi ambaye analo jina la Jize, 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 Jize. Haya basi poa. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani graphic. Natumaini kwa kufika hadi hapa hivi umeshapata kidogo, na kama utakuwa na maswali mengine tupa kwenye comment pale, tutafute inbox wana Wana Abedi TV, mmoja kati ya wanamemba wa Serious Gospel hapa, ni mtangazaji wako hapa, host wako Graphic aka Tijo Mori hapa. Subscribe, share, like and comment ni jambo la maana sana hapa. Kiongozi yupo kwenye harakati zake na yupo kwenye shughuli zake, na ni mida ya kwenda mazoezini pale. Leo hivi wana mazoezi yao huko, hatuwezi vile tukamshikashika sana. Rafiki sio muda, muda sio rafiki, utaelewa sasa mwenyewe ipi utaanza nayo na ipi ambayo utakayomaliza nayo. Graphic hapa.